Okay, ni wakati mwingine tena ambako tunakwenda kujifunza habari ya kisa cha Musa. Naam, tunafahamu kile ambacho kilitokea mwanzoni. Mwanzo wa huduma ya Musa, nimeelezea yale ambayo yalimkuta, jinsi alivyoingia kwenye huduma yake, mianzo na changamoto na kile ambacho Mungu alimwandaa kwacho. Lakini sasa tunaingia hatua ya pili ambako sasa Musa inabidi aende Egypt, aende Misri kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli. Anakwenda anazungumza nao, anawaonyesha ishara ili waamini kweli aliyewaagiza ni Mungu wa baba yao, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Na kwa hiyo wanakubali na wanashangilia kwamba wasaa wa wokovu umefika. Lakini sasa wanapokwenda kusema na Farao anaanza kupinga kwa sababu Mungu anayetafutwa, anayetajwa haonekani kwenye listi, kwa sababu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo alikuwa ni Mungu ambaye ni underground, kwa maana alikuwa bado yuko kwenye level ya Mungu wa familia, hajapanda kufika kwenye level ya Mungu wa taifa. Sasa anapofika hatua ya kutaka kuhitaji watu wengi kama hivyo, maanake Farao anatafuta kuangalia ni Mungu yupi ambaye huyu anamtaja. Alivyoita waganga wake na wachawi wake, wakatafuta kwenye listi ya miungu walio powerful, huyu Mungu hakuonekana. Kwa hiyo Farao akamdharau, asema Mungu huyu ni nani hata niweze kumtii na kuruhusu, kwa sababu aliangalia hakuona listi ambayo huyu Mungu Yawe anaweza kuingia nayo kwenye competition na watu. Lakini Mungu akataka kujidhihirisha kuwa mwenye nguvu, ndio maana sasa alimpatia Musa ishara na maajabu. Leta huyo waganga wake na huyu Mungu anaweza kufanya nini sasa? Tuthibitishie kama Mungu huyu ana uwezo kwa kufanya advertisement. Na Musa akafanya, na wachawi nao wakafanya, nao walikuwa na miungu yao wakafanya, na inatokea kitu fulani. Sasa kwenye ishi ya miungu tuelewane kitu kimoja, ya kuwa miungu ilikuwa ni imani waliokuwa nayo, lakini miungu yote iliyokuwa nyuma ya pazia ni shetani. Yaani shetani hana tatizo unapofanya kitu fulani kuwa Mungu. Yaani hana shida ukifanya ukachonga ukakifanya kitu kuwa Mungu akinsemi, lakini yeye atapita nyuma ya hicho kitu. Ukikiomba kile kitu anaweza kukufanyia, alafu then ili uendelee kukiamini kile kitu. Ana shida kama ukiamini kile kitu kwamba ndiyo Mungu wako, kwa sababu yeye shetani vita yake ni usimwabudu Mungu. Haijalishi utaabudu nini. Utajiabudu mwenyewe, utaabudu watoto, utaabudu vitu, utaabudu vitu vya anga kama nyota, mwezi, lakini ilimradi tu isiwe kwa Mungu, hana shida. Japo tunafahamu historia za miungu ya nini, hiyo ni swala lingine, lakini shetani ni reality, vita yake ni mwanadamu asimwabudu Mungu. Sasa kilichokuja kutokea ni kuwa Mungu alionekana kuwa si chochote. Musa anaingia kwenye vita ya kumtambulisha huyu Mungu. Na Mungu sasa baada ya Farao kutotaka kuelewa huyu ni Mungu gani, ni nini, kwa sababu ni mpagani, na Mungu anajiintroduce kama mimi naitwa fulani, mimi niko ambaye niko, ni Bwana, ni muumba mbingu na nchi, anahitaji watu wake. Lakini Farao anasema hapana, hii itakuwa ni udanganya toto tu, hamna chochote. Sasa Mungu huyu ajithibitishe, anaanza kujithibitisha kwa ishara na wachawi wanafanya. Kwa hiyo kwa kufanya vile anajua okay, inawezekana kweli akawa Mungu katika listi ya miungu, lakini bado hajaweza kuvuka level fulani. Sasa kumbuka, Mungu anataka watoe watu. Sasa Mungu anaamua kufanya matukio yale sio tu kwa sababu ya Misri. Yes, kwa Misri kuwaonyesha kuwa yeye ni Mungu ambaye ni the best kuliko hata miungu yao. Ikiwezekana kati yao waweze kufikiria kuwa huyu Mungu ni bora, kwa sababu yale mapigo yote yalikuwa na adhibu miungu yao. Mungu anayesimamia jua ilipigwa giza, kwamba okay, tuna Mungu fulani ambaye yeye anafanya kazi, tunahakikisha tuna unajua shetani alikuwa anadanganya watu wanaamini katika hivi viumbe ambavyo Mungu aliviumba. Kwa hiyo jua likiwaka anaamini ni Mungu, jua anafanya kazi. Kwa hiyo anaabudu jua. Sasa ilipofika sehemu inapigwa giza, alafu jua inawaka kwa wana wa Israeli peke yake, ni kuambia kwamba huyu Mungu wenu hawezi. Mungu wa mazao yanapigwa mazao. Yaani Mungu wa mto, kama Mungu wa mto Nile anapigwa mto unajaa damu. Kwa hiyo wanafika mahali wanaona wenye kuguswa wanafikiria kwamba hapana, kama haya yanapigwa na tunaabudu hao miungu na wameshindwa kufua dafu, Huyu Mungu wao ni the best. Ni sawa hata na wachawi wakija kukuloga wakashindwa wewe ni mtu wa Mungu, hata kama hawana fikra ya kuhusu Mungu watasema tatamani uchawi wao. Huu mganga wao ni the best. No. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, ilikuwa ni vita kati ya Mungu wa mbinguni na miungu ya Misri, ama na Mungu wa Misri ambaye Shetani, katika vipengele tofauti tofauti. Musa aliplay part yake vizuri na hakuwa na hasira kwamba Mungu alikuwa amebadilisha, kwa sababu kama Farao asikii pale ambako Farao alisema niombee kwa Mungu, Mungu wako aniondolee haya mapigo, kama ni vyura, kama ni chawa, kama ni nini. Kilichokuwa kinatokea ni Musa alikwenda kulia na Mungu. Sio kama Mungu akatoka, Musa akatoka hasa Mungu ondoa hawa vyura. Anakwenda kulia kuomba mpaka Mungu anaondoa wale vyura. Ilikuwa ni maisha ya kuomba. Unasema ilikuwa rahisi tu, akiambia hivi, Mungu akiambia omba inakuwa rahisi. No, it was prayer. Kama unataka kujua mambo yalikuwaje, kamuulize Elia aliyekwenda kuomba mvua. Bora pale walisema aliomba mara 7. Asingesema sema Elia akaomba mvua ikaanza kunyesha tena. Mtu angelichukulia ilikuwa hizi sana. Kuna wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anaenda kumenyeka katika maombi, anaomba mpaka hakikishe hawa vyura wanaondoka, chawa wanaondoka, kama ni mapigo fanya yanapungua, ili tu angalau lile ombi la Farao litimie, kwa sababu lengo la Musa alikuwa na upendo kwa kila mtu na alitamani walau ifike mahali hata Farao mwenyewe amkubali Mungu, ila Farao hakuwa na huo mpango, kwa sababu aliamua kufanya vile. Sasa mtu anasema Mungu alimsimamisha ili ashindane naye. No. Kama Mungu anamfanya mtu anakuwa na moyo mgumu ili sasa Mungu ajionyeshe kuwa mwenye nguvu. Ni yes. Ni other side. Other side no. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweza kumruhusu asimame pale ambaye anajua huyu ni muasi, lakini nataka nipambane kwa vyote nimthibitishie kwa mimi ni Mungu. Ikiwezekana basi hawezi kukubali. Huyo mtu ambaye ni mgumu, Mungu haogopi vitisho. Haogopi kwamba nikimweka huyu atanisumbua kwa sababu anaweza Mungu haogopi. Anamsimamisha yeyote kwa kusudi lake. Yaani hana hofu. Mfano hata wakati anamuumba Lucifer, alijua ataasi na ataleta shida yote, lakini bado Mungu hakujua vile, bado alimuumba na kumpunguzia uwezo. Kama nikikuwekea uwezo utaweza kunisumbua, utaweza kuleta shida kwa watu wangu, lakini bado Mungu alimpa, maana yake Mungu sio muoga. Kama angeweza kuogopa, hata Yesu Kristo tunaona na Yuda alijua, lakini bado aliruhusu Yuda awepo, na hata kuhangaika naye kwamba nikutoe mapema wewe. Wakati anafundisha Yuda alikuwepo, hakuogopa. Mungu sio mwoga. Sasa ni vita iliendelea, ikafika wakati Mungu wa mwisho ambapo alikuwa ni anakaa katika uzaliwa wa kwanza. Nafasi ya uzaliwa wa kwanza, kwa sababu watoto wa kwanza walikuwa na sehemu kubwa sana. Kama mtoto wa Farao anakuja kuwa mrithi wa kiti, na Farao alikuwa anaaminika kama Mungu. Ana nguvu, superpower ndani yake. Lakini Mungu akaadhibu wazaliwa wote wa kwanza, kwambia kwa sababu ndio anabeba nyumba, ndio anabeba kila kitu, ndio anabeba ukuhani, ndio anabeba legacy ya familia. Lakini sasa Mungu akawapiga wote, ni maana yake wote ni kama mmekufa, hamna sehemu ya kusimama. Ndio maana hiyo ndio ilimfanya Farao akafel, akasema this is too much. Na watu pia akamwambia sisi tumekufa wote, yaani tumekufa wote. Yaani maana yake kufa wazaliwa wa kwanza ni kama nyumba zote zilikuwa zimekufa, sababu ndio alikuwa anabeba identity ya familia. Sasa kinachotokea nini? Wanaruhusiwa kuondoka na Mungu anawapatia uteka. Maana yake anawapatia wana wa Israeli, wanakuwa juu kila wanachokisema Wamisri wanaweka yes na wanaondoka, japo hawakuondoka peke yao. Kumbuka tukio lile, wana wa Israeli walikuwa ni taifa ambapo ni watu wengi, kwa sababu zambiwa walikuwa 600,000 wanaume tu wa miaka 20 na zaidi, lakini hatujaweka watoto, hajaweka wanawake, na kipindi hicho kwa bado wengine wana ndoa za mitara. Kwa hiyo ndio mwingine ana wanawake wawili, ana wanawake watatu, ana watoto 6, 7 ambaye yuko vizuri. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kitu kimoja, ya kuwa Musa Wakati haya matukio tena yanatokea, wana wa Israeli na Wamisri walikuwa wanachangamana, baadhi wanaweza kuangalia yanayotokea, wengine wanaanza kuvutiwa na Mungu, wengine wanakuwa na uoga. Inafika hatua pigo la mwisho inapotangazwa na wameshaona yote ya kwamba chinjeni mnyama, pakeni damu katika milango na vizingiti. Usiku malaika atapita, na atakapopita atafanya kitu. No. Kwa hiyo wana wa Israeli wakafanya, na wale wa Misri waliokuwa na hofu wakasema hapana, yaliyotokea tumeyaona, ikiwa amesema kuna malaika atapita, hapana. Wakapaka na wenyewe, na kweli wakasikia kila nyumba ambayo hawakupaka kuna msiba, msiba, msiba wa kila kiumbe, msiba wa binadamu mpaka wazaliwa wanyama. Anakufa ni ng'ombe wa kwanza, anakufa ni mbwa wa kwanza, anakufa ni nini. Kwa hiyo ilikuwa ni catastrophe. Wale wakasema hapana, huyu Mungu. Wengine wakavutiwa na huyu Mungu kwa yale aliyoyafanya. Kwa hiyo wakati wanaondoka, waliondoka nao. Musa anawaongoza sasa kuwatoa wana wa Israeli Misri. Ni Mungu sasa anahama kutoka kwenye level ya kuwa Mungu wa familia, anakwenda kuwa Mungu wa taifa Israel, wa watu Israel, ambapo sasa umo Israeli kulikuwa kuna wale wa kuzaliwa kwa damu na kulikuwa kuna wageni, ambao wageni walikuwa wanafuata masharti kama tohara na mengine. Kwa hiyo ni Mungu wa taifa la Israeli. Ndio maana utakuta katika Israeli kwa kuna watu wengine ambao hawakuwa wa Israeli. Wengine walikuwa ni mchanganyiko, lakini wengine hawakuwa wa Israeli. Lakini kwa kutokea Musa anaongoza watu kutoka katika nchi ya Misri wanakwenda katika nchi ya ahadi, na Mungu anawapitisha katika mahali ambako anaanza sasa kwa train. Na training yake ilianzia chini, haikuanzia juu. Hakuanza na jaribu kubwa, walianza na jaribu la chini. Kwa sababu jaribu kubwa ilikuwa labda wangeanza na vita, lakini walianza na maji. Mungu akagawanya bahari, vita anapigana mwenyewe sasa. Lakini kadri siku zilivyokwenda, mapambano yalikuwa yanatofautiana. Then next time tutakwenda kujifunza sasa zile changamoto alizokutana nazo njiani na zina mchango gani katika mafundisho ya kiroho. Kwa sababu tumeshapata historia ya kwamba sasa hawa watu wanaondoka. Lakini sasa ule uzoefu wanaopitia unakuja kuwa na mchango gani katika maisha yetu? Kwa sababu Mungu amewatoa Misri, wanakwenda nchi ya Kanaani. Ni mfano wa sisi hapa ambapo tumeokolewa kutoka katika dhambi, katika hukumu ya dhambi. Tunaingia katika mchakato wa utakaso. Tukivuka salama hapa bila kumwacha Mungu, tunaingia katika nchi ya ahadi. Yaani unaweza kupotelea popote. Kama kwa mtu amebatizwa, amemwamini Yesu, basi huyu ni galantini mbinguni. Hapana. Hii safari yake anaweza kuvutwa akaiacha imani. Akiacha imani basi amepotea. Japo sio kitu rahisi, japo inawezekana pia, kwa sababu wanaoitwa ni wengi, bali wateule ni wachache. Aliitwa, alivyosema Mungu tokeni, akwambia wewe Misri baki, wewe nini baki, wewe utafika. No, aliita wote, njooni tuvuke, twende. Waliokuwa tayari wakavuka. Lakini safarini sasa michakato inaanza. Ni michakato ya kuengua, na unajiengua mwenyewe. Na kwa kweli mimi sitaki kwenda. Walikuwa wanajiengua wenyewe mpaka afika sehemu wasema walichokitaka kitakuwa. Kwa sababu hawakuwa na imani ya kufika, hawakuwa na msingi wa kumwamini Mungu. Walitoka lakini nusu wamebaki. Kwa hiyo ndio matokeo ambayo utakutana nayo na kuyajadili kwa kina kuweza kupata mafundisho yaliyomo ndani yake, ili sisi tunaosafiri kuvuka tumeshampokea Yesu Kristo na kufanyika wana. Tuna safari hapa, tuna vita ya kupambana. Kuna shetani anatuvuta nje, tumwache Mungu, tuache imani. Lakini hizi vita lazima tujue namna ya kupambana nazo, tujue namna ya kusimama, tujue namna ya kuenenda nazo, ili tusiache imani. Mwisho wa siku tukaangukia katika giza, na mapigo yetu yatakuwa ni mazito, kwa sababu tulijua kweli, lakini hatukusimama katika kweli. Bora kuliko yule ambaye hakufahamu chochote. Kwa hiyo sasa nikutie moyo kuendelea kutazama, kusubscribe, kulike na kushare na marafiki. Tuendelee kujifunza neno la Mungu kila siku. Jifunze neno la Mungu, tupate kuelewa, tupige hatua kiroho, na Mungu hatatuacha kama tulivyo. Takia siku njema. Yesu Kristo. Amen.